إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika kitabu chake kitukufu, wala nabluwannakum, tunawaondeni, bishai'in min alkhawf, si khofu kamili, shay min alkhawf, waljuu, na njaa, wa naqsin min alamwal, na kupungukiwa na mali, wal anfus, na nafsi pia kuondoka, wathamarat, na matunda pia kukosekana, wabashiri sabirin, lakini wapeni bishara wale wenye kusubiri. Ibtila ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika kila binadamu anaishi katika huu ulimwengu, na huenda mara nyingine ile mitihani yote ikaja kwa pamoja, ikaja hofu, ikaja njaa, ikaja kupungukiwa na mali na nafsi na matunda, yote ikaja kwa mara moja. Na hii kama walivyopatikana mkasa huu ndugu zetu walioko katika sehemu ya Kiboso, Kisumu. Lakini panapotokea ibtila, Muislamu yataka arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akithirishe kuleta istighfar, kwa sababu ndani ya ibtila pia kuna khair, kama ilivyopokewa kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah rahmatan wasi'a, kwamba hakuna shari mahdh kwa Muislamu katika mtihani unaomfikia akiwa katika hii dunia. Risala ya kwanza tunaielekeza kwa serikali. Serikali yataka iangalie janga hili kihaki, na tusiambiwe kwamba nyuma ya pazia kuna makatel ndio walofanya jambo hili. Twataka majina waliofanya nkina nani. Gavana wa Kisumu alikuja katika ile site, na bahati mzuri mimi haya ninayoyazungumza si ya kuhadithiwa. Sisi tulikuwa ni watu wa kwanza au wa pili kufika katika ile site alfajiri. Wallahi, lau mmoja wenu angeona hali ile, watoto wadogo namna walivyonyeshewa na mvua usiku na hali ya wanavyotetemeka, hata roho yako ingekuwa ngumu kiasi gani, ungetokwa ni machozi. Hawakuvunjiwa shekhe, si kuvunjiwa, ni kusaga saga, kwa maana mtu aondoke pale hana chochote usiku. Kwanza hakuna katika kanuni ya hii nchi kuvunjiwa mtu usiku. Kwanza lile ni jambo, hili ni jambo nataka watu waelewe kanuni ya hii nchi. We are not barbaric. Sisi sio nchi kwamba haina kanuni. Inao kanuni, lakini wenye kutekeleza kanuni hawazifuati zile kanuni. Mwisho wa kuvunjiwa mtu ni saa 11 ya jioni, kutokea saa 2 asubuhi mpaka 11 ya jioni, wanaendewa usiku.
Kwanza hii imeiruka kanuni yenyewe ambao wao hawa ndio wanaojidai kwamba wataka kutuletea nyingine ambayo itakuwa ni bora. Tekelezani hii mlionayo tu, sisi hatutosha. Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, hii kadhia iko katika mahakama, na tena kuna na stay, kuna na order kutoka mahakama kwamba hawa watu wasiguswe mpaka kesi isikilizwe. Lakini wale walioko upande wa nyuma ya kawalis kama walivyotajwa, makatels walioko nyuma ya pazia, walielewa fika kwamba kwenye mahakama watashindwa, ndio wakafanya huu nyama. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya nchi yasema mtu akiishi katika ardhi kwa muda wa miaka 12 hakuna haki ya kuondolewa. Mtu yoyote akienda akiishi katika ardhi kwa muda wa miaka 12 kulingamana na kanuni ya nchi, hana haki mtu yule kuondolewa. Automatic ardhi ile inakuwa ni milki yake. Je, alioishi miaka 93, alioishi miaka 93, taban huwa ni yake, hakuna mazungumzo juu ya masala haya. Hawa wamekuwa hapo kabla Kenya kuwepo, wamekuwa hapo katika wakati wa ukoloni. Leo tunafanyiwa dhulma, kisha watu wanasema kwa sababu wataka kusitiri yale yao machafu wanaoyafanya na dhulma kuwafanyia Waislamu kwamba kuna makatel ndio walokwenda kufanya hivyo. Mbona hamuwataji majina? Gavana wa Kisumu, twataka majina ya makatel tuweze kudeal na wao kwa kupitia kanuni ya nchi. Risala ya pili ni kwa ndugu zetu waliopatikana na msiba huu. Tunawaambia, na ndivyo inavyoendelea, kwamba Waislamu wote walioko Kenya, popote alipo Muislamu, tuko pamoja na nyinyi kihali na mali, kwa dua na kwa vitendo, hata tuone kwamba haki yenu mumeipata. Na hiyo ndio msimamo wa khairi katika tokeo hili, kufanya Waislamu wote leo kusimama msimamo mmoja kuwanusuru ndugu zao katika sehemu ya Kibos ya Kisumu. Risala ya tatu ni yangu mimi na wewe. Sisi kama umma wa Kiislamu, msimamo wetu yataka uwe upi? Kwanza tuelekee kwa Mwenyezi Mungu, tumwaombee Mwenyezi Mungu ndugu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete nusra kutoka kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, na yeye qadirun ala kulli shay. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mweza wa kila jambo. Pamoja na kuwaombea dua, tufanye sote lile tunaloweza kulifanya. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yule atakayempa deni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nani atampa deni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Ukimpa deni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupa nyongeza nyingi sana. Abu Dahdah aliposikia aya hii iliposoma na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, mimi nina shamba la mitende 600 hapa Madina, na kushuhudisha kwamba nimempa Mwenyezi Mungu qardhan hasana. Kisha akarudi nyumbani kwake. Akienda akamkuta Ummu Dahdah Yupo shambani kwenye bustani, akamwambia tokeni, tokeni, hili si letu tena. Yule mke wake akamuuliza la nani? Ambia tumempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumempa Mwenyezi Mungu qardha, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifa lahu adhafan kathira. Kwa hivyo baada ya swala tunataka kuona ni wangapi wataweza kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qardhan hasana. Si lazima kingi, ni kile unachoweza, lakini atakatuonesha sisi Waislamu ni kitu kimoja, tukiwa mashariki ya nchi, tukiwa magharibi ya nchi, popote tulipo tuko pamoja kama Waislamu. Kwa hivyo baada ya sala insha Allahu Taala, kila mmoja ule uwezo wake, na insha Allah risala hii tumewafikishia wale ambao tumeweza kuwafikishia, na itaendelea kuwafikia wale wengine ambao bado haijawafikia. Na yule atakayesema kwamba mimi pengine nimekuja sina chochote hapa, kuna paybill ya 553899 kwenye account utaandika Kiboso, utaweza kutuma hata kama ni kidogo ile ambayo uwezo wako unayo. Lakini sisi sote tusimameni msimamo mmoja, na yule ambaye hana kikweli asimame usiku amuombe Mwenyezi Mungu. Kila yule aliyoshiriki katika kuvunja nyumba ya Mwenyezi Mungu, kila yule aliyoshiriki katika kuwadhulumu Waislamu wa kijiji kile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe kudra zake juu ya watu wale. Kwa hivyo ikiwa huna peni la kutoa, lakini hushindwi kusimama katika thuluthi ya mwisho ya usiku kumshtakia Rabbul Alamin mwenye uwezo wa kufanya anavyotaka, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo wewe kama Muislamu usiseme mimi sina la kufanya. Kweli waweza kuwa huna dirhamu na dinar, lakini hushindwi kusimama thuluthi ya mwisho ya usiku. Na hatujui ni nani kati yetu sisi ambaye atanyanyua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule aliyosagasaga msikiti na alosagasaga kile kijiji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra yake atuoneshe na yeye akiwa dhalil katika huu ulimwengu kabla ya adhabu inaomgoja siku ya hisabu, insha Allahu Ta'ala, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semeni amin. Ikhwata al-iman, aghithu ikhwanakum. Katika wakati kama huu ndio wa kuonekana ukweli wa Muislamu. Katika wakati huu ndio wakati wa kuonekana ghera ya Muislamu. Wakati kama huu ndio kuonekana undugu wa Uislamu, na tukisimama sote pamoja, wallahi naweza nikaapa kwamba huu utakuwa ndio msikiti wa mwanzo na wa mwisho Kenya kuvunjwa. Hakutothubutu mara nyingine mtu yoyote kuugusa msikiti. Lakini tuweni na umoja wetu, tusimame msimamo mmoja, tuwanusuru ndugu zetu mpaka kila mmoja apate darasa juu ya tokeo kama hili. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru ndugu zetu popote walipo katika ulimwengu. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Fi mashariq al-ardh wa magharibaha ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafir adh-dhanb wa qabil at-tawb شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wassalamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ikhtafa athara ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ومن سار على دربهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، وأيدهم بتأييدك يا ذا القوة المتين. اللهم أزل عنا الوباء والبلاء بقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم وحد صفوفنا، اللهم وحد صفوفنا، اللهم وحد صفوفنا. اللهم اشف مرضانا وعافي مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.